Hauwezi kukosea kusubscribe Malaika TV, hususan kipindi chako safi ambacho kinaanza wakati huu. Nazungumzia The Exclusive kutoka hapa Malaika TV. Karibu sana, mi naitwa Maganga Junior, lakini leo kupitia The Exclusive nataka nikuambie kwa haraka tu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo hutokea mara baada tu ya pale dada zetu wanapokwenda ughaibuni kutafuta riziki. Changamoto ni nyingi sana. Sasa leo kupitia The Exclusive utapata kuyajua mengi sana ambayo huwa yanatokea huko ughaibuni katika swala zima la utafutaji wa riziki. Hii ni Malaika TV. Acha nikukumbushe uendelee kusubscribe kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja kutoka hapa hapa Malaika TV. Karibu sana kwenye Malaika TV na hii ni The Exclusive.
Asante sana kaka, nashukuru. Karibu sana na pia.
Labda watu wangependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Makau, ni mwenyeji wa eneo la Kimara. Karibuni sana, nawakaribisha.
Sawa, Bi Mariam Makau. Watanzania wangependa kupata japo historia yako kwa ufupi tu kidogo, wajue Mariam Makau ni nani, anafanya nini na alipitia nini pia katika utafutaji wake.
Mariam Makau ni, naweza nikasema ni dada, ni mama, ni mpambanaji kama wapambanaji wengine. Ni mtu ambaye niko katika harakati za kujitafuta, na ndo kama hivyo ambavyo mmeona au umesikia changamoto zilizonikuta ndo hizo. Historia yangu fupi ni kwamba tu nilizaliwa hapa Dar es Salaam, nimekulia hapa, nimesomea hapa darasa la kwanza mpaka la saba, lakini baadaye nilienda kusoma form 1 mpaka form 4 mkoani Tanga katika wilaya ya Lushoto. Baada ya kumaliza kidato changu cha 4 nikarudi Dar es Salaam, nikaanza tu harakati za kujitafuta. Sikupata bahati ya kuendelea zaidi. Baada ya hapo tu nikaingia katika hali ya utafutaji na maisha tena mengine ya ndoa. Basi historia yangu ya ndoa ni kwamba tu ndio hivyo, katika harakati zangu nikaamua niende nikajiongeza katika nchi za watu, kwa sababu nimeona kwamba katika utafutaji wangu hapa nchini kidogo mahitaji hayakidhi kipato.
Okay, ilichukua muda gani wewe kuweza kufikiria kwamba kwa Tanzania hapa mimi nafikiri sasa inatosha, inabidi nitoke nje ya Tanzania na kwenda kufanya utafutaji mwingine hapo ughaibuni?
Haijachukua muda mrefu sana, japo ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani, sio kwa muda mrefu sana, kutokana na utafutaji wangu ama mapambano yangu. Baada ya kusikia sikia kuna baadhi ya wanawake wenzangu ama ndugu jamaa na marafiki ambao wanatoka kujitafuta kulingana na hali ya nyumbani kidogo, ndio hivyo. Kwa hiyo haikuchukua muda mwingi, ni ndani ya miezi kama 5 nikaanza kufanya harakati zangu za kwenda ughaibuni, then baada hapo nikasafiri.
Nataka nifahamu ni nani ambaye kwa kiasi kikubwa sana aliweza kushiriki na kukuwezesha wewe kuweza kufanya safari yako ya kwenda ughaibuni.
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Mimi hapa katika hali ya kujitafuta, kuna baadhi ya wadada ambao nao ni wenzangu niko nao mtaani ambao nasikia sikia nao wanaenda ughaibuni, basi nikaweza kumtafuta. Ni binti tu, ni dada tu tuseme, ambaye nilimtafuta nikamuelezea changamoto zangu kwamba na mimi nahitaji safari ya kwenda huko. Then baada ya hapo kweli alikuwa na yuko huko kwa hata mpaka sasa hivi, akaniambia ni sawa, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo akaniambia nifanye michakato yote kuhusiana na safari, kama kwenda kufuatilia pasipoti, kufuatilia vigezo vyote vya uhamiaji na nini, ndio nikaanza safari ya kwenda Arabuni.
Watazamaji wa The Exclusive ya Malaika TV pamoja na Watanzania kiujumla wangependa kufahamu mara baada ya michakato ya hapa na pale, labda kuhangaikia passport na baadhi ya vitu, nataka tufahamu safari yako ya kwanza kutoka Tanzania na kuelekea ughaibuni, uliweza kuelekea nchi gani moja kwa moja, na je, ulikuwa na mwenyeji pale au ni mipango gani ambayo ulikuwa umeipanga?
Asante sana. Mimi hapa baada ya kutoka hapa nyumbani Tanzania, tuseme direct nilitoka Dar es Salaam, safari yangu ilianzia Zanzibar. Nilitoka hapa Dar es Salaam, nilipata tuseme yule dada ambaye ndio yuko huko Omani, ni Omani, nchi ya Omani, ndio nilikwenda kufanya kazi. Nilipotoka hapa Dar es Salaam, ina maana kulingana na wale maagenti ambao nilikuwa mimi ndo wanifuatilia safari yangu, ndio wanaishi Zanzibar. Kwa hiyo dada yule alikuwa anawasiliana na watu ambao ni wa Zanzibar, ambao yeye ndio wanao walifanyia mchakato mzima ya safari. Kwa hiyo nikatoka hapa Dar es Salaam, nikavuka ng'ambo, nikaenda Zanzibar. Then baada ya hapo nikakutana na ofisi, nikafuatilia taratibu zote za safari kule Zanzibar. Baada ya pale basi nikapanda pipa nikaelekea nchini Omani kwa ajili ya kwenda kutafuta.
Okay, kwa hiyo mara baada ya kutoka Tanzania safari yako ya utafutaji ya kwanza ilikuwa moja kwa moja mpaka Oman.
Ndio.
Kupitia The Exclusive ya Malaika TV, ningetaka nifahamu ni namna gani ambavyo wanafanya kazi au maagenti ambao wanatoa labda Wadada hapa au labda wakaka kutoka hapa kwenda ughaibuni kutafuta kazi. Nataka nijue ule mchakato ambao unafanywa na hao maagent.
Okay. Maajenti ni watu ambao wanahusiana na masuala zima ya kusafirisha watu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa upande wangu mimi ni watu ambao walinisaidia katika hali ya kusafiri, kwa sababu mimi sikuwa na uwezo wa kutafuta bosi kwa mimi mwenyewe, sikuwa na uwezo wa kujikatia visa, sikuwa na uwezo wa kujitafutia tiketi nikimaanisha nauli. Kwa hiyo wale kazi yao kubwa ni kushughulikia masuala mazima kuhusu kutafuta bosi kule wanakotaka kuelekea kufanya kazi. Wale pia wanashughulika katika hali nzima ya kushirikiana na yule mwajiri wako ambaye yuko kule, kama kwamba bwana kuna mtu anahitaji kazi nchini labda nchi fulani, then baada ya hapo wanakuwa wanawasiliana direct na bosi, bwana kuna msichana amepatikana. Kwa hiyo wanashirikiana na bosi katika hali nzima ile ya kutafuta labda nauli, yani kumshirikisha bosi katika kutafuta nauli, let's say labda na pass na visa na mambo mengine kadhalika.
Nchi za Falme za Kiarabu, Oman ni moja kati ya nchi yake. Sasa nitaka nifahamu hapo, kumekuwa kuna trending nyingi sana ya matatizo mbalimbali ambayo yametokea pale ambapo wanapotoka watu katika baadhi ya nchi za Afrika na kwenda kufanya kazi katika baadhi ya nchi za Falme za Kiarabu. Ni kweli hiyo?
Kwa upande mwingine naweza nikasema ni kweli, ama kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba inategemea na bahati ya mtu. Unaweza Mungu akakujalia ikawa bahati yako njema, wengine wanaenda kufanya kazi, wanafanikiwa kufanya yale malengo ambayo wameyapeleka kule na kurudi nyumbani ikiwa salama. Hata wengine wanaongeza mikataba. Lakini ikiwa kama bahati yako sio nzuri kama ambayo mimi ya kwangu imenikuta, kwa sababu mimi bahati yangu haikuwa nzuri, siwezi kusema ni nzuri, kwa sababu mpaka nimepata mitihani hiyo, mpaka nimeishia kukaa katika jela tuseme, kwa sababu sio kitu cha siri, ni mambo ambayo yamesha trend kwenye mitandao. Mpaka nimefika wakati nimekaa jela, ina maana bahati yangu haikuwa nzuri, na hasa walionidondosha ni maagent.
The exclusive ya Malaika TV nataka tufahamu, hivi ni kweli mnapoenda kufanya kazi katika hizo nchi za Falme za Kiarabu kuna unyanyasaji mbalimbali, labda unyanyasaji wa kingono na matatizo mbalimbali ambayo yanatokea katika mabosi zenu? Na je, kama inatokea hivyo, labda kuna umoja wowote ambao huwa mmeutengeneza kwa wale ambao mnatoka nchi ya Tanzania na mmekutana katika Falme za Kiarabu na kuweza kufanya kazi?
Hilo ni swala ambalo kweli hata mimi nimelisikia na ni swala ambalo pia lipo kwa baadhi wanaopata mitihani, kama hivyo nilivyosema kwamba inategemea na bahati yako kulingana na wale ambao wameshikilia safari yako ama wale ambao kwa sababu unapokuwa unatoka hapa Tanzania unakuwa na maagent, na vile vile unapofika kule unakoenda labda kama ndio Oman, kama nilikoenda labda Dubai na sehemu nyingine, pia unakuwa na ofisi ama maagent. Kwa hiyo ndio maana nikasema inategemea na bahati ya mtu kulingana na maagent yani. Yaani nikimaanisha kwamba kama Mungu kakusaidia umepata maagenti wazuri watakaosimama na wewe kuanzia mwanzo wa safari yako mpaka unafika kule, mpaka unapata labda bosi na anasimama na wewe unapopata changamoto, na kwa sababu unapofika kule Omani ina maana unakopo wewe pia una mahusiano na ajenti wako, unaonyeshwa na ofisi. Na kwanza swala ambalo la kuonyeshwa ofisi ni swala ambalo yani tunalijua Tanzania, lakini ukifika kule baadhi yao wengi tunafika kule hatupelekwi maofisini, hatujui maofisi yetu, hatujui unapopata kupata changamoto wapi ukalalamike, wapi umshtakie au wapi upeleke kesi zako. Kwa hiyo kama mimi hapa nimefika Omani, nimefika kule sijamuona, sijapelekwa ofisini, sijui ofisi yangu, agent akaja kunipokea mimi airport. Yani naweza nikasema tu kwa kifupi hizo changamoto pia zipo. Yeah.
Miezi kadhaa nyuma imetokea trending sana ya ishu yako. Sasa leo kupitia the exclusive ya Malaika TV nataka uwajuze wa Tanzania ni kipi, japo kwa ufupi, ni kipi ambacho umekumbana nacho ukiwa katika ardhi ya Falme za Kiarabu. Kwa ufupi tu kupitia the exclusive ya Malaika TV, labda ukawajuza kwa mara ya kwanza leo, sasa Watanzania waweze kujua ile changamoto na mkasa kiujumla ambao umekutana nao katika swala zima la utafutaji wako pale katika Falme za Kiarabu.
Changamoto yangu mimi kwanza naweza nikasema changamoto yangu mimi ilianzia Zanzibar. Yaani nilipofika tu Zanzibar nilianza kuona changamoto, lakini nikaipotezea tu, sikuiweka maanani sana mpaka nafika Omani. Kufika Omani nimekaa kwa muda wiki moja tuseme, nikaona sasa tena changamoto za maagent. Unakuta kuna maagent, nisiseme tu, yani hili jambo nataka tu niweke kwenye, yani tena lifahamike kwamba wasichana wengi wanapokwenda kufanya kazi nchini labda hizo nchi za Kiarabu, nikimaanisha Omani na nchi nyingine, wanaotudondosha ni maagent. Yani wanaotuangusha kwa asilimia, katika asilimia 100, asilimia 70 Ama 60 wanaotudondosha ni maajenti. Kwa sababu wewe agent mnakuwa mmepatana, unatoka hapa Tanzania unafika kule, bwana nitafutie kazi, umeshapata bosi, umefika kule. Kwanza wanakuwa na mambo mengi sana ya kukupamba, yani nikimaanisha yani kukutia mzuka zaidi. Unaona sasa ukizingatia kwamba wewe umetoka huku una shida zako na changamoto zako, unaona kwamba wewe ndio katafute. Mimi nimefika tu Omani, kwanza nilitafuta passport yangu mimi mwenyewe kwa gharama zangu mimi mwenyewe nilizotafuta, lakini cha ajabu nafika kule Omani, agent ananiambia kwamba mimi, yani mtu ambaye alinisaidia kunitafutia kazi mbali na huyo dada, maanake connection kwanza ilikuwa ni kubwa, mimi kana kwamba hata sikuweza kuelewa. Maanake nilikutana na maagent hapa Tanzania na huyo dada ambaye aliniunganisha kazi, ambaye ikiwa ni jirani yangu tu, sisemi kwa ubaya, alikuwa ni mtu mzuri tu ambaye hakuwa ananiambia kwamba mimi aniingize katika matatizo. Siwezi kusema kwamba ni mtu ambaye aliniwazia mabaya, lakini baada ya kunikabidhi kwa wale watu hakuwatambua vizuri. Ushanifahamu kwamba wale ni watu wa aina gani. Unaona, mpaka mimi nafikia wakati nasafiri, nafika kule, naambiwa kwamba mimi passport yangu nimelipiwa na nani? Na bosi. Yaani passport yangu imenilipia maagent, kana kwamba mimi nipewe pesa nyingine ambapo mimi nimejigharamia passport yangu mwenyewe mpaka nafika kule Tanzania Omani, naambiwa kwamba bwana wewe unatakiwa pesa ya passport. Bosi ananiweka chini. Ananiambia unatakiwa pesa ya passport. Bosi wangu aliniweka chini akaniambia, Mariam, kuna gharama ambazo nitakukata mbali na hela ya agent. Kuna pesa ambayo wewe ulitafutiwa passport na mtu. Yaani kuna mtu ambaye ametoa pesa yake kunitolea mimi passport, kitu ambacho si cha kweli. Mimi passport yangu niligharamia kwa mwenyewe, hata yeye mwenyewe dada ambaye alinitafutia kazi ni shahidi, na hata wazazi wangu pia ni mashahidi. Nilijangaikia process zangu zote kasoro za usafiri, lakini za hapa Tanzania nini kila kitu nilipambania mwenyewe. Lakini baada ya kufika kule Omani nikaanza kuambia kitu kama hicho. Okay, kwa sababu tayari nimeshafika, nikabishana, nikamwambia wale maji, nikamwambia sasa jamani, mbona mnaniambia mimi passport mmenitafutia nyinyi wakati mimi passport ni gharama zangu? Basi kukawa kuna majibizano mengi sana na tuseme na maneno ya sintofahamu kati ya yule dada ambaye mimi nilikuwa ni msichana ambaye bosi wangu mimi na bosi wake ni ndugu. Unaona? Akabidi awaulize, akamwambia sasa nyinyi mmesema kwamba Mariam passport kajitafutia, katafutiwa na mtu. Yaani mimi ndo natakiwa nitoe hela passport, na mimi nitoe pesa zangu za passport, na nyinyi mnataka hela wa agent na hela wa passport. Kitu ambacho natakiwa unapofika labda Omani, wewe sana sana ni gharama tu za agent unazozitoa, lakini gharama nyingine kama ikihusiana labda na mshahara na nini ni ambazo wewe mwenyewe unahusika. Lakini katika ule mwezi mmoja ina maana unamlipa agent. Sasa mimi ilibidi niambiwa nilipe mara mbili, 1,200,000, kitu ambacho mimi sikukielewa. Nikamwambia mimi kitu ambacho siwezi kwa sababu mimi nimegharamia passport yangu kwa gharama. Kwa hiyo ikaanza kuwa yani kama fujo, mvutano, na mimi napambania haki yangu na wale pia wanataka kama kunifanya mimi mjinga sijielewi. Kwa hiyo pale ndo matatizo yalipoanzia mimi na maagent yani.
Ilichukua muda gani sakata lako au matatizo yako kuanza? Ilichukua muda gani? Yaani mara baada ya kufika ilichukua muda gani? Wiki, wiki moja, wiki mbili ndio ikaanza haya matatizo?
Vurugu zilichukua ndani ya wiki mbili.
Ndani ya wiki mbili.
Ndio. Yaani zilichukua ndani ya wiki mbili, nikimaanisha kwamba yule dada anataka mimi nimlipe pesa yake, maagenti wanataka mimi niwalipe pesa ya agent, kitu ambacho mimi nilikuwa nakikataa kwamba hapa ninachotakiwa nilipe tu ni agent. Pesa ya passport ni gharama zangu. Kwa hiyo baada ya pale walichokifanya pale wale maagent wakaniingiza mimi chuki kwa bosi wangu. Wakamshirikisha yule dada kwamba mfanyie fujo yule dada aondoke pale kwa bosi, tutafute msichana mwingine. Ushaona? Yaani kama rushwa fulani yani. Na ukizingatia na masuala mengine tu ambao wenyewe walikuwa wanatakaga rushwa za ngono, kitu ambacho mimi pia nilikikataa. Yaani kiukweli ni hivyo. Pia kuna watu ambao walitaka mimi kwa rushwa ya ngono maagent, mimi nilikuwa nimekataa. Baada ya hapo ikawa kama ameniwekea sasa chuki. Ukizingatia ile chuki ambayo mimi nimekataa rushwa ya ngono na hiyo pesa yao, kwa hiyo kaniwekea mimi chuki, wakataka mimi wanishtakie kwa bosi wangu kwamba mimi yani kama kunifanyia fujo. Lakini nashukuru Mungu, bosi wangu katika zile siku ambazo nimekaa naye aliniona ufanisi wangu kwenye kazi, akanipenda, kwa hiyo vile hakuvichukulia maanani, nikaendelea kuishi naye. Kwa hiyo ndio hivyo.
The exclusive ya Malaika TV. Sasa tunataka tufahamu pamoja na Watanzania wafahamu. Kwa hiyo tatizo lako wewe na maagent liliisha vipi?
Tatizo langu mimi na maagent kwa kweli liliisha tu kama tulivyo lilimaliza. Mimi niliamua tu kuwapotezea. Nilichokuwa naangalia tu ni kwamba nipate pesa yao ile ambayo ni ya mwezi mmoja niwalipe. Mengine yao niona tu kama ni kama chuki, kwa sababu mimi najua ukweli wangu kwamba ni kwa nini vita hii ilikuwepo. Kwa hiyo yule dada ambaye mimi ndo alinitafutia kazi mbali na huyo, akaniambia tu bwana achana nao, yeye hakuweza kuendelea kujibizana nao. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi mpaka nafika katika kwanza kazi, napata changamoto zote, maagent ndo walikopo chanzo cha matatizo yangu. Kwa sababu nimefika Omani, nimeanza kazi, nafanya kazi vizuri.
Baada ya pale kuna changamoto ambazo huwa mara nyingi sana wasichana wengi zinawatokea, ikiwemo katika nyumba tunazokaa. Unaweza kukutana na mambo ambayo wewe hujawahi kuyaona katika maisha yako. Unaona vitu ambavyo tunakaa saa nyingine mtu mwingine kama una roho ndogo unaondoka, unasafiri unarudi. Kama mtu mwingine ambaye unaweza kama mimi ambaye na matatizo yangu ya kutafuta pesa, nilivumilia, lakini nilikuwa nashirikisha maajenti wangu. Nikiwemo ni hawa wa Tanzania, lakini kule Omani yupo ambaye ajenti ni mmoja tu, mkaka ambaye mimi ndo alinipokea airport. Nikijua mimi ni ajenti wangu. Kwa hiyo nilikuwa nikimpigia simu nikimuelezea changamoto za bosi wangu kwamba bwana, mbona kuna mambo haya mimi siyaelewi. Hebu naomba uweke sawa na bosi wangu. Lakini cha ajabu ndo wale wale, naweza nikasema kwamba ndo ile ile bahati mbaya. Ni watu ambao yani hakusimama na mimi wala sikuwa na ofisi, kana kwamba sikujua wapi nielekee. Ndo matatizo yalipoanzia hapo. Bismillah.
I say pole sana. Sasa watazamaji wa Malaika TV wangependa kufahamu, hebu niambie ni visanga gani ambavyo umekuwa ukutana navyo pale kwa bosi wako ambapo ulipokuwa ukifanya kazi?
Changamoto naweza nikasema hizi nyingine tuziweke tu chini ya kapeti. Nadhani ninavyoelezea hapa waliokuwa huko wanajua ni changamoto gani za kukaribishwa kwenye nyumba za Waarabu. Sisi tushazizoea, lakini changamoto nyingine zinakuja kwenye swala lazima la unyanyasaji. Yaani unyanyasaji, unaweza ukakutana na bosi mwingine akakuchukulia tu wewe yani kwamba una shida sana, kana kwamba kaanza kukufanyia vituko, vitimbi, unaona? Lakini unaendana navyo, unavumilia kutokana unajua mwenyewe umefika pale una malengo yako. Lakini inakuja sababu vingine vinakuwa vimezidi, yani kana kwamba unavumilia, unavumilia mpaka unavumilia tena, unaona hapa hapana, kwa sababu hizi stori za watu kuuawa katika nchi za Kiarabu, kufanywa hivi, nadhani zipo. Kwa mimi niliingiwa na oga kwa kweli. Nilivyoona nimevumilia, kwa sababu ifikia wakati mpaka tunawekwa kikao mimi na mabosi zangu. Yaani kwanza ni story ndefu ambayo hata sijui nianzie wapi, lakini ndio hivyo, changamoto zilikuwa ni nyingi.
Sasa watazamaji wa Malaika TV kiujumla tungependa kufahamu ni nini hasa ambacho kilitokea, maana ilitokea katika baadhi ya mitandao, ilitrend sana kwamba ilifikia hatua mpaka ukapelekwa jela. Sasa leo kupitia The Exclusive ya Malaika TV tunataka tuanzie hapo, kipi kile ambacho kilipelekea mpaka wewe kuweza kupelekwa jela?
Kwanza mimi napenda tu kwanza niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yangu nzima kutoka Tanzania hadi kwenda Omani. Namshukuru sana Mungu na yote yalionitokea, nasema ndo heri yangu. Kwa sisi imani yetu sisi Waislamu, nasema ndo heri yangu. Mungu alinipa ruhusa kwenda kujaribu na kwenda kujipambania, lakini kilichotokea nimshukuru. Maana yake ikikaga hii story natamani hata kulia, lakini ngoja nijikaze tu ili nielezee ile elimu labda na fundisho kwa wengine.
I say pole sana.
Asante, nashukuru. Mimi hapa tuseme kama nilivyoeleza kwamba nilipofika mimi kwa bosi wangu, kwanza changamoto ya kwanza ya maajenti, then nikaendelea na kazi. Baada ya pale tena nikaingia kwenye tatizo tena la mabosi, nikimaanisha mke na mume. Yaani naweza nikasema tatizo kubwa lilonifanya mimi mpaka nimeingia jela, naweza nikasema ni mabosi zangu sasa. Kwa sababu nilianza kupata tena changamoto nyingine za ndani. Kiachilia tuko kwa maji, tuko nilishapoteza kwa sababu nishamalizana nao. Naweza kusema changamoto nyingine kubwa ambayo ilinifikia mpaka nikafikia huko jela ni changamoto za mabosi. Ushaona? Na ni kwa nini nilipata changamoto za mabosi? Ni kutokana na usimamizi. Kwa sababu kama ningekuwa nimepata usimamizi mzuri wa maajenti, changamoto zangu zilikuwa nikiwaelezea maajenti wangu ama ofisi ingenisimamia, mimi singefika kote huko. Lakini kutokana na kwamba maajenti wakishakula cha kwao, hawana tena habari na wasichana ama hawana habari tena na wafanyakazi. Yaani wanaangalia tu kwamba ile faida yao. Na ndio maana watu wengi wanapata matatizo. Lakini mpaka mimi nimeingia jela, nimejipambania haki yangu. Yaani nilikubali niende jela kuliko ni kwenda kuja kufia kwenye nchi ya Mwarabu. Ndio hicho yani. Lakini vile vile sababu iliyonifanya mimi mpaka kukaa jela, mimi nilitoroka, niseme tu kweli. Na wasichana wengi huwaga tunatoroka. Kutokana mimi nimevumilia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne mpaka nilipofikia huko, maana nimekaa kwa ndani ya miezi 8 na nusu, tuseme kama 9 kwa bosi wangu. Nilivyoona changamoto zimezidi, kuna mambo ya yani ya mengine tushazoea. Lakini nilivyokuja kuona matatizo sasa yanakuja kwa bosi wa kiume na madamu wangu, unakuta unajua unaweza kuwa mtu mfanyisi wa kazi vizuri, bosi mwanaume akakupenda akakuelewa, unaona? Lakini wanawake wanakuwa na wivu na waume zao, kana kwamba mtu unakuwa wewe huna time na mwanaume wa mtu. Ushaona? Mimi nilisimama kama dada katika ile nyumba, nilisimama kama msichana wa kazi, nilisimama kama mama ambaye na mimi pia nina watoto wangu nimewacha huko Tanzania, najipambania malengo yangu. Lakini baada ya pale yule madamu wangu mimi alinichukulia tofauti, kutokana na saa nyingine unakuta mume wake labda anaweza akawa ananiita. Yaani hivyo vitu ambavyo watu wengi sana vinakuta wasichana wengi sana katika nchi za Kiarabu. Yaani ikitokea tu let's say labda na mwanaume akawa mtu ambaye ni Yaani anakutumikisha, Mariam, labda njoo fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Unaona, kwa sababu mimi bosi wangu alikuwa ni mtu ambaye yuko serikalini mwanaume, na mwanamke alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ni serikalini mwanaume, ilikuwa muda mwingi sana anabaki nyumbani, unaelewa? Yaani kutoka yani kwa mara moja moja, lakini mwanamke huwa ni anaenda kazini kila siku. Na watoto huwa mara nyingi wanaenda shule na chuo. Kwa hiyo huwa anabaki saa nyingine mimi na baba, unaelewa? Kwa hiyo nikibaki mimi na baba, mimi asubuhi naendelea na kazi zangu, lakini yule mama alikuwa ni mtu ambaye ananiwinda winda. Yaani sijui ni kwa nini sasa, sijajua kwamba kwa nini alikuwa ni mtu ambaye alinihisi kwamba mimi naweza nikatembea na labda au nikawa labda na mahusiano na nani, na mume wake, kwa jinsi ambavyo anavyoona. Lakini mimi sikujali kwa sababu kishaniwinda mara nyingi, anakuta mimi niko busy na kazi zangu. Sasa baada ya pale ikawa sasa kama chuki vile, baba akinaweza kaniita, Mariam nifanyie hiki, nataka hiki, fanya nipikie hichi. Wewe wanaona kwamba ni mke wake, mimi ni msichana wa kazi, nafanya wajibu wangu. Lakini baada ya pale ikawa kama vita yani madamu wangu ikawa kama vita, yani hakunipenda. Mimi mwisho wa siku nikabidi nimwambie madam, kama tumefikia wakati, kwa sababu tumekuwa hadi vikao mimi na mkewe kwamba tunagombana.